Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea sehemu ya pili katika kutafsiri ndoto kwa baadhi ya sura za Qur'ani. Ikiwa utaota sura fulani, basi tafsiri yake ni nini? Tunafanya hivi kwa sababu ya kuwasaidia watu waweze kutafsiri baadhi ya ndoto zao wenyewe, lakini wanapokwama basi tutatupigia katika namba zetu za simu ili waweze kufahamu namna ya kuweza kutafsiri ndoto au kuweza kutafsiriwa zile ndoto ambazo walizokuwa wameota. Hapa tunazungumza tu katika upande wa baadhi ya sura za Qur'ani, lakini tutakuja kuzungumza pia baadhi ya ndoto katika upande wa nyama na kadhalika. Kama unafuatilia klipu hizi, fuatilia vizuri, utajifunza mengi sana, kwa sababu tunazungumza kutafsiri ndoto katika baadhi ya vitu vingi sana ambavyo utapata faida, na kama kuna kitu ulishawahi kuota basi unaweza na wewe ikakusaidia kuweza kutafsiri ndoto wewe mwenyewe na kuweza kujua namna gani ya kuweza kuchukua hatua mbalimbali kuhusiana na ndoto ambayo umeota. Kwa hivyo tuliishia katika Suratul Jinni. Sasa utapokuwa katika ndoto yako umeota kwamba katika ndoto yako umeota unasoma Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, ukaota unaota sura hiyo, unasoma Suratul Mudaththir, basi tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki, atafungulia riziki zako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea uzito katika mambo uliyokuwa nayo. Kwa ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Mudaththir, ni dalili ya wepesi katika mambo yako. Naam. Lakini ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Mursalati, ukiota katika usingizi wako unasoma Suratul Mursalati, yani wal mursalati urfa, au baadhi ya aya katika Suratul Mursalati, basi tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakukunjulia riziki. Yani tunaposema kukunjuliwa riziki, manake ni Mwenyezi Mungu kukujalia wepesi na kuzitanua riziki zako. Kwa mfano kama una biashara unafanya ilikuwa imetangazika katika mkoa mmoja, basi itatangazika nchi nzima. Kama ni kampuni yako ilikuwa umefungua kampuni yako unafanya biashara katika nchi moja, basi itafahamika zaidi ya nchi tatu, nne, tano. Ndio maana kunjuliwa riziki zako, yani riziki zako zitakuwa zimekunjuka, mambo yako yatakuwa yamefunguka kweli kweli. Na hiyo inatokana na kuota katika ndoto yako kwamba unasoma Suratul Mursalati, wal mursalati urfa fal asifati asfa na kadhalika, au baadhi ya aya katika Suratul Mursalati. Naam. Lakini ukiota unasoma Suratul Naba, amma yatasaaluna anin naba'il azim, ukiota unasoma sura hiyo au baadhi ya aya katika sura hiyo, basi ni dalili kwamba utaondokana na majonzi na shida ulizokuwa nazo ambazo unazokabili kwa wakati huo, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utasalimika kutokana na vitimbi mbalimbali na mitihani mbalimbali. Kwa hivyo kama ukiwa una hali fulani ngumu sana ya kimaisha, unapata tabu sana, umeona mambo yako ni mazito, ikatokea tu katika usingizi wako siku moja umelala unaota unasoma Suratul Naba, amma yatasaaluna anin naba'il azim, basi manake unapata bishara kwamba shida zako zote, matatizo yako yote, majonzi yako yote uliyokuwa nayo yatatoweka. Lakini pia ukiota katika ndoto zako unasoma Suratu Abas, abasa watawalla an jaahu al-a'ma, basi hiyo tafsiri yake ni kwamba ili uweze kufungua mambo yako, dalili kwamba utoe sana sadaka na pia usiache kutoa zaka. Toa sadaka na toa pia zaka. Kuna tofauti kati ya zaka pamoja na sadaka. Na wakati mwingine sadaka inaitwa zaka. Kwa hivyo haya ni masala ya kisheria, sio wakati wake kuweza kueleza, lakini hapa tutafsiri ndoto katika upande wa baadhi ya sura ambazo utakuwa umeziota na tafsiri zake ambazo zinaendana na sura hizo. Yule ambaye atakayeota katika ndoto zake anasoma Suratul Takwir, Suratul Takwir, yani idha shamsu kuwirat, Suratul Takwir, man talaha fi naumihi kathrat asfaruhu, yule ambaye atakayeota katika ndoto zake anasoma Suratul Takwir, yani idha shamsu kuwirati, basi hiyo tafsiri yake ni kwamba mtu huyo atapata safari nyingi sana, atapata safari nyingi sana. Kama safari zake zilikuwa zimesimama muda mrefu, za kwenda kuchukua bidhaa sehemu mbalimbali China, Malaysia, Marekani na sehemu nyinginezo, basi akiota anasoma Suratul Takwir, basi ni dalili kwamba mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamfungulia safari na atasafiri sana kuelekea sehemu mbalimbali katika dunia hii. Lakini mtu ambaye ataota katika ndoto yake anasoma Suratul Infitar, idha as-samaa'u infatarat, idha as-samaa'u infatarat, ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Infitar, basi ni dalili kwamba utaheshimika na viongozi na atakuweka karibu. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mwanasiasa afu ukaota ndoto hii, maanake viongozi wale ambao ni wa kisiasa ambao wamekuzidi wewe katika upande wa ngazi, wamekuzidi wewe katika upande wa cheo, basi watakupa heshima kubwa sana na watakusogeza karibu. Kwa maana pia hii ni dalili ukiota sura hii kwamba ni sababu ya kuweza kupandishwa cheo. Utasogezwa katika cheo fulani na utakuwa na cheo kikubwa pia katika upande wa sekta yoyote uliokuwa nayo, kama ni sekta ya uchumi, kama ni sekta ya biashara, kama ni sekta ya kisiasa, basi utapewa nafasi kubwa sana. Lakini pia ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Inshiqaq, idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Sawa, ukiota unaota unasoma sura hiyo, tafsiri yake ni kwamba utapata kizazi cha watoto wengi. Kathurat auladuhu wa nasluhu, mtu huyo ukoo wake utakuwa ni mkubwa sana, atakuwa ni mtu ambaye ukoo wake utakuwa ni ukoo mkubwa, atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuwa na watoto wengi, mwenye kuwa na watoto wengi. Ni bishara kwamba kama utakuwa huna mtoto ukaota ndoto hiyo, basi fahamu kwamba utapata watoto wengi, na kama tayari una watoto, basi fahamu kwamba wataongezeka, watoto watakuwa ni wengi sana na ukoo wako utakuwa ni mkubwa. Na pia ni dalili ya kupata watoto wa kiume wengi sana katika upande wa uzazi. Lakini pia ukiota katika usingizi wako unasoma Suratul Buruj, yani wasamai dhatil buruj, wasamai dhatil buruj, ukaota katika ndoto zako unasoma wasamai dhatil buruj, basi hiyo ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru na atakuokoa kutokana na mitihani na vitimbi mbalimbali na majonzi uliokuwa nayo. Kwa hiyo tujitahidi sana kusoma Surati Al-Buruji, lakini pia ishara yake au dalili yake utakapoota, basi fahamu kwamba tafsiri yake ni hiyo. Lakini pia yeyote yule ambaye katika ndoto yake atasoma, ataota anasoma Suratul A'la, Suratul A'la yani sabbih isma rabbikal a'la, ay sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Sasa ukiota unasoma hii sura katika usingizi wako au baadhi ya aya katika sura hii, nini dalili yake? Dalili yake ni kwamba tayassarat lahu umurahu, Mtu huyo mambo yake yatakuwa mepesi. Kama kuna kazi aliomba sehemu, basi kazi hiyo ataipata. Kama mambo yake yalikuwa ni magumu ya ndoa, basi Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Kama kuna pesa alikuwa anaifukuzia hajaipata, basi pesa hiyo ataipata. Yaani kila ambacho anachokuwa kusudia yeye, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na kitapatikana kwa wepesi zaidi. Yule ambaye atakaota katika ndoto zake anasoma Suratul A'la, yani sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada na kadhalika. Yule ambaye katika ndoto zake atakuwa ameota anasoma Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya, yani Suratul Ghashiya ni ile hal ataka hadithul ghashiya. Ukiota unasoma sura hii katika usingizi wako, basi fahamu kwamba ni dalili kwamba ya kupandishwa cheo, dalili ya kupandishwa cheo. Yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Fajri, yani wal fajri wa layalin ashir washafi'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, basi ni dalili kwamba atapata haiba kubwa, atakuwa mtu wa kuheshimika sana, atakuwa ni mtu ambaye wa kufahamika sana, atakuwa maarufu. Dalili katika upande wa Suratul Fajri. Yule ambaye ataota katika ndoto yake anasoma Suratul Shamsi, yani washamsi wa dhuhaha wal qamari idha talaha. Nini dalili yake? Dalili ni kwamba ya ndoto hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku ufahamu, ufahamu uliokuwa mkubwa wa kuyaweka mambo kichwani. Yani atapewa uwezo wa kumbukumbu mkubwa sana wa kuyaweka mambo kichwani, kuyaelewa, kuyahifadhi na kuyafanyia kazi. Kwa hivyo yule ambaye atakayeota anasoma Suratu Shams, ikiwa wewe ni hafidhul Qur'ani, labda ni mtu ambaye wakutaka kuhifadhi Qur'ani, ikatokea katika usingizi wako unaota katika usiku wa manane unaisoma wa Shamsi, basi fahamu kwamba ni tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu amekupa uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi, au uwezo wako utaongezeka na utaweza kuhifadhi yale masomo yako au yale ambayo unakusudia kuyaweka kichwani. Yule ambaye atakuwa ameota katika ndoto yake anasoma Suratul Laili, yani walaili idha yaghsha, wanahari idha tajalla, wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Sura yote au baadhi ya aya. Ukiota umeota unasoma sura yote au baadhi ya aya, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa hadhi kubwa na Mwenyezi Mungu atakulinda kutokana na mitihani mbalimbali. Yule ambaye ataota anasoma Suratul Inshirah, yani alam nashrah laka sadrak, basi hiyo ni dalili ya kufunguka kwa mambo yake, ni dalili ya wepesi. Kama ni jambo alikuwa anakusudia la kufanya, basi litakuwa jepesi. Ameomba kazi atapata, kama ni sehemu alikuwa anakusudia kusafiri atapata, alikuwa amekusudia kupata visa atapata visa. Yani jambo lolote lile ambalo limekuwa ni gumu kwake, basi litakuwa ni jepesi. Kama ni maradhi anaumwa, basi ni dalili kwamba atapona pia. Yule ambaye ataota katika ndoto yake anasoma Suratul Tin. Leo inatokea mtu anaweza ikawa amefanya dua au kuna mambo anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini anajiuliza sijui lini shida yangu itatatuka. Sasa ukiota katika ndoto yako unasoma Suratul Tin, yani watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ikiwa utaota unaosoma hii sura yote au baadhi ya sehemu katika sura hiyo, basi fahamu kwamba ni dalili au tafsiri yake ni kwamba kutapatikana wepesi, yani hivi karibuni mambo yako yote yatakuwa mepesi, yatakidhia. Mwenyezi Mungu atakukidhia haja zako, atafanya wepesi katika yale ambayo umekusudia na umeyaomba insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atujalie wote katika wale ambao wenye kukidhiwa haja zetu. Na yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Alaq, yani Suratul Alaq maana yake ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq, na ndiyo hapo ambapo alipochukua jina lake, Khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Ukiota unasoma sura hiyo katika usingizi wako, basi tala umruhu ni dalili kwamba umri wako utakuwa na umri mkubwa. Wa ala qadru, na hadhi yako itapanda, cheo chako kitapanda, heshima yako itakuwa kubwa katika jamii na katika mambo ambayo unajihusisha nayo utapata heshima kubwa sana. Lakini pia yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma suratul asri, yani wal asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ukiota unaota unasoma suratul asri, wufiqa lis sabri wa u'ina 'ala al haqq. Ukiota unasoma suratul asri, yani wal asri, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha katika kuwa na mtu mwenye subira, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia katika mambo ambayo ni ya haki. Kwa mfano, una kesi mahakamani au umeshtakiwa katika jambo fulani, au kuna jambo ambalo linatakiwa lipatikane haki yake inavyotakiwa, ukawa umeota katika ndoto yako unasoma suratul Asri, basi fahamu kwamba hiyo ni dalili kwamba utapata msaada katika jambo hilo, kwa maana utapata ushindi katika kuweza kupata haki zako. Utapata ushindi kwa maana utashinda. Utashinda na utafanikiwa katika jambo lako hilo unalokusudia. Na yule ambaye atakayeota katika ndoto yake Suratul Humaza, anasoma Suratul Humaza, yani wailul likulli humazatil lumaza, basi ni dalili au ni tafsiri ambayo mtu huyo Mwenyezi Mungu atamjalia, atamkusanyia mali, atapata mali nyingi sana, lakini atakuwa anazitoa fi a'malil khairi, atakuwa anazitoa katika jambo la kheri. Kwa hivyo hiyo ni bishara kwamba utakuwa ni mtu wa kheri katika pesa na mali ulizokuwa nazo. Yoyote ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Fil, yani alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ukiota ndoto hiyo basi fahamu kwamba yantasiru ala al-a'dai, Mwenyezi Mungu atakunusuru dhidi ya maadui uliokuwa nao. Ndio maana ya kuota Suratul Fil, sura ambayo inahusiana na zile habari za tembo. Tumeona katika historia kitu gani kilitokea juu ya wale watu ambao walitaka kuibomoa Al-Kaaba. Nini kilitokea katika historia? Basi faja'alahum ka'asfin ma'kul tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wale watu waliangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja ya ajabu sana. Njia ya ajabu sana, ikawa ni kama vile wamebaki kama vile majani ambayo yameliwa na ng'ombe afu ikawa yametemwa. Ndivyo ambavyo ilivyotokea kwa wale watu pamoja na wale tembo wao walipotaka kuivunja Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza mpaka ikafikia kama vile ni majani ambayo yameliwa alafu yametemwa na ng'ombe. Sawa? Kwa hivyo mwenye kuota katika ndoto yake, katika usingizi wake anasoma Suratul Fil, yani alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ukiota ndoto hiyo fahamu kwamba tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru dhidi ya maadui. Nini kinachoweza kutokea? Inawezekana kipindi hichi unachoota ndoto hii ikawa tayari kwamba mambo yako yameharibika, Biashara zako hazieleweki, kesi zimekuwa ni nyingi, maneno yamekuwa ni mengi, fitina zimekuwa ni kila siku kuchwao kuna fitina ambayo mpya inazalishwa dhidi yako. Sasa ukiota kwamba usiku wa manane umelala alafu unasoma Suratul Fil, maana yake kuna balaa kubwa sana litatokea dhidi ya maadui zako. Na hilo balaa linaweza likawa kuanzia katika upande wa maradhi mpaka kuondoka duniani. Kwa maana huenda wale wanaokufanyia uadui wakafa vifo ambavyo vibaya sana katika jamii. Wakafa vifo vibaya sana, wakagongwa na magari, wakaangamia kwenye mabahari, wakaangamia na moto, wakaangamia katika majumba yao. Yani alimradi kwamba watapata mabalaa makubwa sana. Na ipo siku insha Allah taala tutakuja kueleza hii Suratul Fili ina kazi gani. Suratul Fili hii ina kazi gani? Tunakumbuka kipindi ambacho tunasoma katika madrasa tulikuwa tunaambiwa kwamba una uwezo ukamshika nyuki pia, nyuki huyu au dondora, unaweza ukamshika kwa mkono wako, kutumia vidole vyako ikiwa utaisoma Suratul Fil. Na namna zake tukaelezwa kwamba ukiisoma hivi na hivi, alafu unaenda unamshika yule nyuki na wala hawezi kukung'ata. Umeona? Kwa hivyo hayo ni katika faida ya Suratul Fil, na ina faida nyingi sana. Sura hii ina uwezo wa kuangamiza maadui hata kama dunia nzima watu wamekusanyikiwa wanataka kufanyia uadui, basi wote watapata maangamizo makubwa sana kupitia Suratul Fil. Kwa hivyo hii sura ina maana nyingi, lakini pia sura hii Suratul Fil inatumika pia katika upande wa mahaba na mawadda. Unapotaka kupatanisha watu wawili, au unapotaka kumvuta mtu aliyekuwa mbali, au unapotaka kutengeneza mahaba baina yako wewe na mtu fulani na kadhalika. Hii pamoja kwamba ina upande fulani ni kuangamiza, lakini hii pia katika upande mwingine inatumika katika upande wa jilbil mahaba wa tahyij. Sawa. Kwa hivyo haya ni masomo mengine kwa siku nyingine, na pia unaweza ukafuatilia humu ukaona kuna sehemu nimezungumza faida za Qur'ani, miujiza katika Qur'ani kupitia aya zake katika hali ya kutatua matatizo mbalimbali. Fuatilia utaona namna ambavyo nimeeleza sura mbalimbali na kazi zake na baadhi ya aya na sura zake na kazi zake. Lakini hivi sasa sisi tunaendelea katika upande wa kueleza baadhi ya sura ambazo utakazoziota na tafsiri yake ya ndoto katika baadhi ya sura ambazo utakazoziota, ufahamu kwamba nikiota sura hii basi tafsiri yake ni kitu fulani. Sura nyingine ni Suratul Quraish, Surat Quraish. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Tunaisoma sana hii sura, Surat Quraish. Man talaha fi naumihi, mekuota katika ndoto yake, tu'imu ta'ama lilmasakin, mtu huyo atakuwa na tabia ya kuwalisha maskini. Sasa kuwalisha maskini na hali ya kuwa labda pengine unaota ndoto hii wewe huna uwezo wa aina yote. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba utafungukiwa riziki, na riziki zako hizo unatakiwa utumie riziki hizo kuwasaidia watu ambao ni maskini, kuwalisha maskini. Ndio maana ya kuota sura hiyo, Surat Quraish. Quraish au Surat Quraish hii ina faida nyingi sana. Moja katika faida yake Surat Quraish, ukiwa una shida kwa mtu yoyote, awe ni kiongozi, awe mtu wa kawaida, awe ni mtu ambaye unaenda kumkopa pesa, au unahitaji kitu fulani kwa mtu fulani, basi isome Surat Quraish. Isome Surat Quraish, utaona wepesi katika kuweza kufanikisha jambo lako. Kwa hivyo ukiota Surat Quraish, unasoma Surat Quraish au baadhi ya aya zake, mfano liila fi Quraish, alafu ikawa imeishia hapo, ndoto yako umestuka, basi ndoto yako tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki. Unatakiwa utumie riziki hiyo kuwalisha maskini na kuwasaidia nani? Maskini. Yoyote yule ambaye atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Maun, yani araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim Wala yahudhu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Yoyote ambaye atakayeota anasoma sura hiyo, basi afahamu kwamba ni dalili kwamba atawashinda maadui zake, na kila ambaye anayemkhalifu yeye, yani kila ambaye anayemwendea yeye kinyume katika mambo yake, ima ni mchawi, ni mwanga na kadhalika, adui yoyote, basi atapata ushindi dhidi yake. Ima kama ni kesi atapata ushindi, na yule anayemfanyia uadui basi atapata ushindi. Kwa hivyo ikiwa mtu anafanyia uadui, yupo katika dimbwi la matatizo, yupo katika dimbwi la watu ambao wanaenda kinyume, wanamsaliti katika mambo yake, akaota katika usingizi wake anasoma Suratul Maun, yani araaita alladhi yukadhibu biddin, basi asihangaike tafsiri yake. Tafsiri yake ni kwamba utapata ushindi, tena ushindi wa kishindo. Yoyote yule ambaye atakayeota katika ndoto zake anasoma Suratul Kauthar, afahamu kwamba kheri zake zitazidi duniani na akhira. Na yule ambaye atakayeota katika ndoto zake anasoma Suratul Nasr, yani idha jaa nasrullahi wal fathu, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Yoyote ambaye atakayeota ndoto hiyo anasoma Suratul Nasr, yani idha jaa, basi afahamu kwamba nasarahu Allahu ala a'daihi, na lakini manake kwamba tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atamnusuru dhidi ya maadui zake. Tafsiri nyingine ya kusoma idha jaa usingizini usiku wa manane, umeota unasoma idha jaa, tadullu ala wafati sahibuha, basi hiyo ni dalili ya kifo cha mmoja katika upande wa ndugu zake, watu wake wa karibu, au jamaa yake, au swahiba wake. Yani ukiota unasoma idha jaa, manake ni kwamba dalili pia ya bishara kwamba kuna msiba mbele unakuja wa mtu ambaye wa karibu tena unafahamu. Naam. Mtu mmoja alikuja kwa Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, akaambia nimeota kama vile ninasoma Suratul Nasri, yani nasoma idha jaa usingizini. Faqala lahu, akamwambia alaika bilwasiya. Huyu al-Imamu Sirin akamwambia ebu andaa usia mapema, kwa sababu yeye ndio kaenda kuripoti kwa al-Imamu Sirin. Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni kwamba andaa usia, kwa hakika ajali yako imeshakaribia, kwa sababu hii sura nazalat minas samai, akhir surat nazalat minas samai ala nabii, ni sura ya mwisho miongoni mwa zile sura za mwisho mwisho sana, ni sura ya mwisho kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wengine wanasema kwamba ni ya mwisho kabisa, ni sura ya mwisho kabisa kuteremka kwa Bwana Mtume ilikuwa ni Suratul Nasr, yani idha jaa nasrullahi wal fathu. Kwa hivyo ikiwa umeota ndoto hiyo, maana yake ni dalili kwamba utoe usia mapema. Yoyote atakayeota katika ndoto yake anasoma Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu, basi Mwenyezi Mungu atamjalia toba kabla ya kifo chake. Na pia ni dalili ya kupoteza mtoto kwa njia ya kifo, au dalili ya watoto kutoishi muda mrefu. Pia mwenye kuota anasoma Suratul Falaq, basi ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru dhidi ya uadui na kila ubaya. Lakini pia mwenye kuota anasoma Suratul Nasi, yani qul a'udhu birabbin nas, asama au usima min albalaya wa u'idha billahi minash shaitani rajim. Mtu huyo atalindwa kutokana na mabalaa mbalimbali, maajali mbalimbali, mitihani mbalimbali, lakini pia Ataepushwa na vitimbi vya sheitani. Kwa hivyo hizo ni tafsiri za baadhi ya sura katika Qur'ani. Takriban kama kuna sura ambazo nitakuwa sijazitafsiri basi hazifiki 10, lakini nyingi nimezitafsiri kwamba hizo ni sura pamoja na tafsiri yake zinapokuwa zimekuja katika ndoto, ukajikuta unasoma baadhi ya aya katika hizo sura au sura nzima ya Qur'ani, basi fahamu kwamba tafsiri ya ndoto hiyo maana yake ni nini, au tafsiri ya kuota ndoto ya sura hiyo maana yake ni kitu gani. Kwa haya machache, tuendelee kutazama channel hii, kuna tafsiri nyingine za ndoto katika vitu mbalimbali nimeelezea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.